Nataka uweze kunipigia simu kwenye namba ya 0753588626. Halo, na namba ya 0672203088. Nipigie hiyo namba na niweze kukutabiria hapa hewani. Naongea na nani kutoka wapi? Namba 80 mwisho, 89 mwisho. Nitahudumia watu wachache tu kwa ajili ya kwenda kujiandaa.
Unaongea na Jacqueline kutoka Geita.
Naongea na nani?
Na Jacqueline kutoka Geita.
Nani?
Jacqueline.
Jacqueline.
Eh,
Jacqueline, habari yako?
salama nabii.
Habari za Geita.
Habari za Geita nzuri, lakini mimi naumwa sana.
Unaumwa nini mwanangu?
Nabii, naomba nikuambie.
Unaumwa nini?
Na uvimbe kwenye koo na kwenye kizazi.
Una uvimbe. Una uvimbe kwenye tumbo na kwenye kizazi, tumbo la uzazi.
Eh,
Pole mwanangu, ndio unalia hivyo. Umejaribu matibabu
nimejaribu nabii, lakini imeshindikana.
na madaktari wameshindwa.
Wameshindwa nabii, naomba nisaidie.
O, mtazamaji wangu, kile kinachoshindikana kwa madaktari kwa Yesu tu inawezekana.
Eh, eh,
Na kwenye madhabahu yetu hata leo ibadani asubuhi kuna mwanamke ambaye alikuwa na tatizo la uvimbe na ilishindikana, na alikuja hapa na amepona tayari, na hata leo alikuwa anatoa ushuhuda.
eh. Ndio nabii.
Mwanangu Jacqueline,
Ndio nabii.
ongea nyuma yangu, kamata pale penye uvimbe. Iko sehemu gani?
Eh,
Ipo sehemu gani?
nisaidie nabii.
Hebu weka pale penye uvimbe, weka mkono, angalia ni hivi, weka mkono pale penye uvimbe, nifuatishe haya maneno, sema: Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu,
Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu,
na mimi ni kazi ya mikono yako,
amini mikono yako.
naomba uniponye
Naomba uniponye.
na naomba uniokoe
Mungu niokoe
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen. Baba, natamka kufuta uvimbe juu ya mwanamke huyu. Angalia anavolia.
Amina.
Unawaponya watu kupitia mkono wangu, unafufua wafu,
Amina nabii.
unafuta ukimwi, unafuta kisukari. Naomba ufute na kwa mwanamke huyu.
Amina.
Anatufuatilia kupitia kwenye TV, amepiga simu akiwa analia. Naomba Mungu kilio chake leo igeuke kuwa msaada katika jina la Yesu Kristo.
Nabii nisaidie Baba.
Nani Jacqueline?
Amen.
Nilivyokuwa naomba hapa, nimejiona nipo maeneo ya Kahama, samu ya Kahama, kwenu ni Kahama,
Eh, ndio nabii.
na Mungu akaniingiza kwenye ardhi hii, nikaingia kwenye nyumba kama unaniangalia hivi hivi nilivyokaa, nikigeuka nikiangalia nyuma hivi, kuna nyumba tatu zimejipanga na mlango unaangalia huku nyuma, kama unaniangalia hapo kwenye TV. Na kwenye hii nyumba ninakuta mbele pale kuna makaburi kama manne, na kaburi mojawapo naona jina Gaudensia, na huyu Gaudensia anaweza kawa ni mama yako au bibi yako. Kuna nani anaitwa Gaudensia kwenye familia?
Kwenye familia ni bibi alikuwa.
Ni bibi mzaa nani?
Bibi za amani.
Bibi mzaa mama.
Ndio.
Roho Mtakatifu ananichukua ananipeleka miaka kama 7 iliyopita. Huyu mwanamke huyu alikufa na kitu kinaitwa kansa, na alikuwa na kansa ya utumbo, kwa sababu I can see it clear, alikuwa na kitu kama kansa ya utumbo.
Eh, nabii. Eh,
Naona kati na ninapoongea na wewe hivi, Mungu ananiletea image yako na ananionyesha kaburi la huyu mwanamke. Naona kuna roho zinatoka pale zinakuja zinakuvamia, na hizo ndio zimeleta huu ugonjwa wa uvimbe kwako. Kwa hiyo ile roho iliyomuua bibi ndio na wewe sasa imesafiri inakuja kukuua. Na hii roho imejumlishwa kwamba kwenye familia mmekuwa na battle, mmekuwa na ugomvi. Mama yako yupo?
mama yangu yupo nabii.
Yuko wapi?
Yupo, lakini ana msaada na mimi.
Yuko, anaitwa nani?
Mama yake
Anaitwa nani?
eh,
Betha.
eh,
Sasa naona kuna ugomvi kwenye familia, na ndani ya miaka 7 wakati huyu bibi alipokufa, ninakuona wewe ulikuwa tu ni mtu mzima miaka 7 iliyopita.
Na wakati mko kwenye chakula, wakati mko kwenye msiba, kuna ng'ombe alichimbwa, kuna ng'ombe alichinjwa, na naona mwanamke akichukua damu akichanganya kwenye chakula ambacho wanapikiwa watu, na naona huyu mwanamke akinuiza akisema, watoto wa familia hii tutawaua kama tulivyomuua Gaudensia.
Ndiyo nabii.
Na toka hapo ulivyokula huu ugonjwa umedumu nao kwa miaka 7. Umedumu nao kwa miaka mingapi? Huu ugonjwa umedumu nao kwa miaka mingapi?
Miaka 6 sasa hivi.
Miaka 6 saizi. Mimi naona miaka 7.
Ndiyo.
Na huyu mwanamke ananuiza na anasema ya kwamba kwa hiyo wewe kwenye ule msiba ulipakuliwa chakula na huyu mwanamke. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you for taking me back in 7 years at this funeral. Katika huu msiba. Zon Tirimakanta Rama Mosaina. Beatrice. Beatrice ni nani? Beatrice, who is Beatrice? Mama. Mama.
Ndiyo.
Beatrice ni nani? Kuna mtu kwenye familia yenu anaitwa Beatrice. Huyu ni kama shangazi. Ni nani?
Ni shangazi yangu nabii.
Unaweza ukakumbuka ambacho nakiongea? Naona akichukua chakula na kukukabidhi mkononi.
Ndiyo.
Ah? Hapa ndio uharibifu. Nitaongea na wewe private kwa mambo ya familia, lakini Mungu ananiambia hii roho imeshanuizwa kwako, na ndio maana ninaona walichukua damu iliyotokana na msiba wa huyu bibi, na walikuja wakakuosha. Una roho ya kukataliwa, na hii roho imeenda kwako hadi kwa watoto kwenye ndoa huwezi ukakaa, kwenye uchumi. Sasa hivi mume wako amekuacha kwa sababu ni mgonjwa, mume wako amekuacha kwa sababu ni mgonjwa. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Mume wako amekuacha.
Alinikimbia.
Alifanya nini? Alikukimbia.
Kimbia.
Alikukimbia na amekuacha kwa sababu umekuwa ni mgonjwa na umezaa naye watoto watatu.
Ndiyo. Ndiyo nabii.
Ha?
Ndiyo.
Naona Johnson. Namuona Johnson. Johnson ni nani? Johnson ni nani? Johnson ni mwanao.
Ndiyo nabii, ni mtoto wangu.
Naona Joyce mtoto wa pili wa kike.
Ndiyo.
Na namuona huyu mtoto wa mwisho kabisa naye anaitwa Jacqueline. Una mtoto anaitwa kwa jina lako, anaitwa Jacqueline. Ah. Halo.
Hello?
Kuna mtoto wa mwisho anaitwa Jacqueline.
Mtoto.
Mtoto wa mwisho anaitwa Jacqueline. Naona Johnson, naona Joyce, naona Jacqueline.
Ndiyo na Joyce.
Ah?
Joyce.
Joyce. Sasa hao watoto wote ninaona kuna roho iliyotoka kule kwa mabibi imeshakuja, imevamia watoto wako. Imevamia watoto wako. Na hii roho ni roho ya mauti, kwa sababu Mungu ananichukua tarehe 14 mwezi wa 7. Na anapochukua tarehe 14 mwezi wa 7, ninaona majira ya saa 4 za usiku. Na hayo ndio majira yaliyokuja duniani mwaka 1987 tarehe 14 mwezi wa 7. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 1987, na ndio mwaka uliokuja duniani. Na Mungu ananionyesha ya kwamba wamedhamiria huu ugonjwa ukumalize, kwa sababu madaktari wameshasema wameshindwa. Ashukuriwe Mungu ya kwamba Yesu hatashindwa. Tarehe 14 mwezi wa 7 hawataki uvuke. Lakini Jacqueline, Mungu ananionyesha kwamba ukilala usiku unapambana, kuna roho zinakufuatilia, unalia, hauwezi ukalala usiku, unaota mara unapaa, mara uko mara uko kwenye fungo, mara unapambana na watu. Mara nyingi unaota ng'ombe anakufukuza, ng'ombe anakufukuza. Mungu leo atakurehemu, na yeye asiporehemu Sayuni hakuna atakayekurehemu. Baba ananiambia atabadilisha historia yako leo,
Amina.
atabadilisha historia yako leo.
Amina baba.
Kuna wakati ambapo mume wako alikufukuza, alikukimbia, ulienda ukafanya kazi ba, uliwahi kufanya kazi ba,
Ndiyo, nilishawahi kufanya.
uliwahi kufanya.
Ah?
Nilishafanyaga ndio.
Kuna mwanaume ulikutana naye na huyu mwanaume naye alikuwa ni mbaya. Thank you Jesus. Nitaongea na huyu mwanamke sehemu ya private. Nitahitaji utafute sadaka tu tukamwone nabii. Utatuma ili niweze kuongea na wewe. Lakini leo Baba, natangaza kufuta uvimbe huu kama ulivyomponya yule mwanamke aliyekuja leo ibadani na akashuhudia ya kwamba alikuja miaka 2 iliyopita na akaingia mto Jordan na nikamponya, kama ulivyomponya mwanangu Juliet mamake na Joshua aliyekuwa na uvimbe kwa zaidi ya miaka 4, na baada ya hapo nikamwombea akapokea ujauzito akamzaa Joshua. Huyu mwanamke natamka kama nabii, machozi yake yalivyonigusa, wewe amekugusa zaidi, kwa sababu wewe ni roho. Natamka huyu mwanamke, nimefuta uvimbe huu mara ya kwanza, nimefuta uvimbe mara ya pili, nimefuta uvimbe mara ya tatu, nimefuta uvimbe mara ya nne, nimefuta uvimbe mara ya tano, nimefuta uvimbe mara ya sita, na mara ya saba imekuwa kwa neno kutoka kwenye kinywa changu. Jacqueline, Jumatatu utaenda kupima, usilie tena. Kuna wimbo naupenda wa rafiki yangu anaitwa Jose Chameleone, acha kulia shida za dunia.
Sana.
Huyu mwanamke analia, amenikumbusha huo wimbo, na Mungu ni mwisho wa kilio. Jacqueline, Jacqueline, nimefuta ugonjwa wako, na Mungu amenionyesha umezaliwa tarehe 14 mwezi wa 7.
Amina. Amina baba.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 14 mwezi wa 7 nabii.
Mwaka 1984. Zokaribakata. Mungu, sinaomba mkumbuke mwanamke huyu, na wote walioandaliwa kifo hawatakufa. Never. Hautakufa, utaishi, utaishi kuyasimulia matendo ya Bwana.
Amina.
Jacqueline, nimekupa uponyaji, nimekupa uponyaji na nimetuma neno la uponyaji. Sema nyuma yangu, sema asante Bwana Yesu. Ongea nyuma yangu, sema asante Bwana Yesu,
Asante Bwana Yesu.
umeniponya ugonjwa huu.
Ugonjwa
Kama ninavyotazama kwenye TV watu wanavyoponywa, kama ninavyotazama kwenye TV watu wanavyoponywa,
watu wanavyoponywa.
na mimi nashukuru kwa kuwa umeniponya
Nashukuru kwa kuwa
katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen. Utaenda kupima na utapiga simu katikati ya wiki hapo Jumatatu. Nataka Jumatatu jioni niwe na result. Sasa wewe usitume sadaka tu tukamwone nabii. Wewe piga simu. Piga simu ya kwamba mimi niliombewa, nimeenda kupima na kuhakikishia, if I be a man of God, machozi yako Mungu ameona na imani yako na umekuwa mzima. Pengine huyu tu ndio leo niliitwa hapa niweze kumhudumia, kwa sababu naona kama muda wangu umeisha. Hapa kuna mtu namba 36 yuko mwishoni. Jacqueline, Mungu akutende kwa mema na kubariki. Utapiga simu, utapiga simu.
Amina baba.
Haya, unapopiga simu unapunguza TV yako mpaka mwisho. Nilikuwa na dakika 5 za kuweza kutabiri, lakini nimewahudumia watu hapa kwa dakika, huyu ni Jacqueline mwenyewe zaidi ya dakika 10 na kitu, ilikuwa ni nje ya ratiba. Asante sana kwa wote mnaopiga simu namba 36. Mimi ni shabiki namba 1 wa tima yako. Namba 36 naongea na nani mwisho? Namba 36 mwisho.
Naongea na Mwalimu Alphonse.
Mwalimu Alphonse, unaongea kutoka wapi?
Naongea kutoka Katavi.
Mwalimu, una kesi gani? Naona kesi. Una kesi gani?
Mimi nina shida kuongea na nabii.
Haya, utashida kuongea nabii, utatuma sadaka ya twende tukamwone nabii 0763191921. Nabii atakupigia simu private na utaongea naye. Sawa Mwalimu Alphonse?
Yuko live, niombe kuongea naye kwa sababu namuona yuko live.
Ndio mimi ndo naongea hapa. Wewe unataka kuongea na nabii. Kuongea na nabii ni lazima nabii awe private ili aweze kuongea na wewe. Sawa eh?
Okay.
Hapa nimekuuliza una kesi gani? Kesi. Kwa sababu naona kesi ipo kwenye maisha yako. Unaniambia wewe unataka kuonana na nabii, kuongea na nabii, it is well. Ndio hiyo nakupa taratibu namna ya kuweza kuongea na nabii. Wewe ni mwalimu wa sekondari au primary?
Ni mwalimu wa sekondari.
So I know you know English, my brother. Is it?
Now?
Do you know English, teacher?
Yes, of course I know it.
Okay, now if you want to have consolation with prophet, or you want to talk with prophet, You will just be required to send your special offering, which starts from 50,000 and above. And that one you will put it in on 0763 191921. And prophet will call you in his private time. So you will have conversation with prophet. Sawa teacher.
Why can't I talk to you now? Because I have the problem of sickness. That's why I wanted to talk to you.
Yeah, you have a problem of sickness and my time is
And I will send my offering to you after you have prayed for me.
Okay, sure. You just send it before I pray for you. But right now you can hold where you sick, and I just want to decree the healing upon you in the name of Jesus. Kama we ni mgonjwa, kamata pale unapoumwa.
I've already started it.
You have already hold it, eh?
Yeah.
Wote ngoja tu join wote. Wote ambao ni wagonjwa, kamata pale unapoumwa. Mwenyezi Mungu, natuma neno juu ya Alphonse kama alivyotuma neno juu ya Jacqueline, na natuma neno juu ya watazamaji wetu kokote waliko, naruhusu neno la ukombozi na uponyaji juu yao. Kila ugonjwa nimeufuta. Kama ni ugonjwa wa kipimo, kesho baada ya kula matunda kwenye baada ya celebration part 1, watakapoenda kupima Jumatatu watakuta ugonjwa haupo. Na kama ni ugonjwa uliokuja wa kawaida nimeufuta. Kama ni kansa, ukimwi, presha, kisukari, uvimbe, matatizo ya figo, mgongo, kadhalika na kadhalika, upofu, nimefuta. Natamka ukombozi juu yako na uponyaji, na uwe na afya na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, Alphonse, na watazamaji wote semeni amen.
Amen.
I love you, I love you, my son.
Thank you very much. But we can hold on Swahili because sometimes I don't hear your words exactly.
Why you don't hear my word exact while you are a teacher? Am I speaking broken English?
Talking the good English, but sometimes the intersection of different noises and the other things, I don't hear you well.
Me, I can hear you all, and I can hear very well, my brother and my son.
But also, I wanted to tell you my story so that you can understand where the problem starts.
You know, once you are a teacher. Okay, now we cannot talk right now. That's why I told you that you have just to send your special sacrifice, which goes with the name, Let us go and see the prophet. And I will raise my phone, this phone. I will call you by myself. And we'll have a time of conversation. We'll talk. I will prophesy to you. I will pray to you. I will advise you as your prophet. Okay?
Okay, thank you. But I can now see you on the TV live. I don't know if it's you or not.
I'm on the TV.
Because
My time is over. Thank you, thank you. Thank you. Yeah, namwelekeza na analazimisha ananiona hapa. Unajua sasa amesema ni mwalimu. Nikumbuka sometimes tuongee tu wa Tanzania, sio muda wote tu Bwana asifiwe. Sometimes tuseme praise the Lord. Kwa hiyo nimelivyomwona mwalimu nikaona tupande ndege. Watu wanapiga simu kwa kiwango cha lami ya kwenda Sengerema. Am I talking to somebody? Namba 76 mwisho ametoweka. Namba 49 mwisho, simu ya mwisho hii. Actually. Naongea na nani? Hello? Hello?
Halo,
Hey, mambo?
mimi naitwa Noelia
Acha kulia shida za dunia. Hebu tulia, Mungu anakuona. Unaongea kutoka wapi?
kutoka Katavi.
Habari za Katavi? Huyu dada niliyemwombea hapa nilikuwa namtabiria ametokea wapi? Geta. Unaitwa nani?
Noelia.
No, Noela.
Eh, Noe.
Sio Noelia, Noela. Noelia ni mtu ambaye hana hela.
Eh, Noelia.
Noela ni mtu mwenye hela. Sema naitwa Noela.
Noela.
Unaendeleaje?
Mimi nataka mtoto na shida
Nimeona hiyo hali ya utasa. Unaweza ukafunga safari kuja Dar es Salaam kwenye maombezi?
nauli ndio inasumbua.
Jitafute, jitafute mama. Kama ingekuwa ni rufaa umeandikiwa kuja Muhimbili, usingemwambia dokta unaniandikia na sina nauli. Jitafute alafu uje nifungue tumbo lako, sawa?
Ah, sawa.
Thank you. Tumemaliza. Kila kilicho na mwanzo hakosi kuwa na mwisho. Simu ni nyingi mno, na nilisema napokea simu tatu. Nilikuwa nahudumia kwa dakika 5, lakini mtu wa kwanza tu nimemhudumia zaidi ya dakika 12. Nawashukuru, nawaombea.